Vumbua TV hapa leo tumetembelea wilaya ya Tukuyu mkoa wa Mbeya. Huko Tukuyu wanalimaga nanasi na nanasi ndo kilimo kinachopatikana Tukuyu, na wana Tukuyu wanapenda sana kula matunda matunda. Sasa tukimwangalia huyu mwanamama huyo jinsi anavyotufundisha jinsi ya kukata nanasi, hatua ya kwanza ndo hiyo, anafundisha kukata nanasi. Anakata kwa kutumia kisu. Kisu ndo kifaa maalum cha kukatia nanasi. Kwa asili ya Wanyakyusa wanatumia sana kisu kukatia nanasi. Karibu sana katika Vumbua TV. Tunatembelea wanamama kwa Tukuyu wanavyojidai na kula matunda matunda. Ndio maana huko kwetu huko hakunaga magonjwa magonjwa kule, magonjwa magonjwa wala kujifungulia mwanamke kujifungua kwa operation ni vigumu sana, tunasikia kwenye redio. Lakini ukianza kuangalia sasa hivi nanasi linavyopendeza, ni matunda ambayo yanalinda magonjwa mwilini, ni vitamini fulani hivi, vitamini fulani hivi. Lakini hatunaga maneno mengi, lengo ni kwamba uliona nanasi lilivyomenywa kama hivyo, limemenywa nanasi linamelemeta, liko kwenye meza ya kioo. Wanafamilia wanajidai baada ya kula, wanataka waichanganye. Hapo ndo mama anaanza kulikatakata ili familia nzima wale hilo nanasi. Vumbua TV tupo na nyie hapa. Ukiangalia hilo nanasi linavyokatwa vipande vipande kwa ajili ya kula, yani iwe tunda jema kwa msosi kama tunda, noti kama msosi, kama tunda. Lakini sasa hii ni hatua ya mwisho kabisa kukata nanasi, hatua ya mwisho kabisa, kwa maana kinachofuata sasa hivi ni kila mmoja kula hiyo tunda, kila mmoja katika familia atashiriki. Mama amekata vizuri, tena ametumia usafi fulani hivi, mama kutoka Tukuyu. Wasikilizaji, mjifunze, kuna wengine hamjui nanasi kwa likoje. Nanasi ni tunda tamu sana, hata ukila unasahau yote, hata kula utasahau. Ukitangulia kula lenyewe nahisi kama hautakula chakula kingine. Na lakini lina uchachu fulani, kama umetoka kula nanasi huwezi kunywa maji, maji yanakuwa yana uchachu fulani hivi kama yamechacha chacha fulani. Na huyu ndo FABIDIGO Shalom. Nipo kwenye Vumbua TV na nimewaletea hii tunda jinsi la.
Ndugu mteja, usisahau kusubscribe kitu cha kwanza Vumbua TV.